Naam, karibu tena, turejelea taarifa ya familia ya Brian Kasaine, kijana wa umri wa miaka 19, mmoja wa vijana ambao walioripotiwa kuuawa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka jana, bado inaendelea kulilia haki. Brian, kijana kutoka eneo ama kitongoji cha Majengo viungani mwa mji wa Narok, aliripotiwa kupigwa risasi kwenye maandamano hayo ya Juni 25 mwaka jana. Babake kwa jina la Justus Nyayo na mamake Mary Nyanchoka walisimulia machungu ambayo anaendelea kupitia.
Walipofungua ni kama walikuwa wanajua ni yeye, ni kama ni yeye tu alikuwa ameuliwa siku hiyo. Wakifungua mlango hivi tunaona ni Brian wanatuletea. Alikuwa ameshutiwa hapa hivi. Yaani kama Gen Z wangenisikiza, sijui wangetumia njia gani kutaka yani kupata haki yenye wanataka. Kozi hii yenye wanatumia ya maandamano mi sioni kama inasaidia. Ni watoto wetu tu wanakufa, wengi wanakuwa viwete na hakuna justice itawahi fanyika Kenya.
Deeply grieving, yani inauma tu, especially if it is this the government we are, the government that we have in place ni imehusika kwa watoto wetu hawa. I'm sorry to get it from the media. The last year's OCS is the one who was in charge of. Rumors goes round. We have a clip of such a person who testified. Lakini mashahidi wote wameamua wazime, wamezimwa.
Nikasikia watu wamekufa town. Kukimbia sikuipata mahali, na tukuambiwa ni nani, na mimi sikutarajia ni mtoto wangu kwa sababu tulikuwa na yeye. Nikarudi kwa boma, kesho yake ndio tulienda tukaambiwa amesha kufa. Nikasikia watu wamekufa town. Kukimbia sikuipata mahali, na tukuambiwa ni nani, na mimi sikutarajia ni mtoto wangu kwa sababu tulikuwa na yeye. Nikarudi kwa boma, kesho yake ndio tulienda tukaambiwa amesha kufa. Tangu siku hiyo hatujapata mwenye anatusaidia.